Ebana, baada ya msanii Wizkid kuonekana akiwepo ameshare moja ya kipande akiwepo anasikiliza Single Again ya kwake Harmonize, maneno mengi na mawazo chanya pamoja na negative impact zimekuwa zikiingia katika masikio ya watu wengi pamoja na vichwa vya watu wengi. Sasa ngoja nikuletee Harmonize kabla ya Single Again basi kutoka, yeye na Wizkid walikuwepo ni marafiki au ni watu wa karibu, sio ila sio sana kwa kipindi hicho, kwani Harmonize na Wizkid katika kipindi cha nyuma walishawahi kukutana na kuweza kumake story za hapa na pale. Bali sio hapo tu, baada ya tena kutoka katika lebo ya WCB, bado Harmonize alikuwa na ukaribu na Wizkid kiasi cha kwamba hata Wizkid ilikuwa kwake ni cheap na rahisi kwake binafsi kuweza basi kusikiliza nyimbo ya kwake Harmonize, kwani ni moja kati ya ngoma ambayo basi ina wafuasi wengi na wasikilizaji wa kutosha na imemfanya Harmonize kwenda viral kwa kiasi kikubwa. Itambulike kwamba Wizkid ana uwezo wa kuperform katika arena yoyote pale hapo London, lakini pia ana uwezo wa kuwa na mashabiki wengi zaidi, kwani kwa hivi sasa anatarajiwa basi kuachia album ambayo albamu hiyo basi inawezekana basi ni lengo au ni mawazo chanya ya yeye binafsi kumweza kumweka Harmonize katika albamu hiyo. Naye pia anahitaji attention ili aweze kutoa album na aweze kufanya mauzo makubwa, kwani pia katika nchi ya Nigeria kuna wasanii wengi sana ambao wameachia album katika kipindi hichi, mfano Asake na anazidi kufanya show zake za hapa na pale, Burna Boy na yeye pia anazidi kufanya show zake za hapa na pale. Basi inawezekana kwamba ni impact mojawapo. Mfano kama Rema aliweza basi kuimba Kiswahili katika ngoma yake iliyotoka, katika albamu iliyotoka muda sio mrefu, almost miezi miwili iliyopita. Sasa inawezekana basi target ya Wizkid basi ni kumuingiza Harmonize katika albamu yake inayofuata, ili tu basi Harmonize aweze kuimba Kiswahili ndani ya albamu hiyo na kuweza basi kuifanya albamu hiyo kuweza kupata mauzo mazuri zaidi ambayo yataleta impact katika albamu hiyo, kwani Kiswahili kwa hivi sasa kimekuwa ni moja kati ya lugha ambayo inafuatiliwa kwa ukaribu zaidi katika mataifa mbalimbali. Itambulike kwamba wasanii wengi wa Bongo na wasanii wengi kutoka Afrika wanatumia lugha zao. Mfano kama Asake anatumia Yoruba, moja kati ya language ambayo inazungumzwa na watu wengi kutoka katika sehemu hiyo au location hiyo hapo Nigeria. Itambulike kwamba hata Harmonize naye pia inawezekana akawepo katika albamu ya Wizkid kwa hapa na pale. Baada ya yeye kumaliza tour yake ya huko Canada pamoja na Marekani, basi yawezekana naye akadrop na kuweza kufanya jambo zuri ambalo basi mashabiki zake watafurahishwa. E bana, ngoja tusubirie nini ambacho kitatokea kwa hivi sasa. E bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu, ila tu usahau kusubscribe, like na comment. Bye bye for now.